Wanapatikana msimu wa mvua.
Sasa hivi hawapo.
Sasa hivi ni very rare kukutana nao.
Ah.
Mara nyingi ni asubuhi na jioni unaweza kukutana nao. Alafu pia tuna velvet monkey ambao kwa Kiswahili huwa wanamuita ngedere. Lakini pia tuna mbega ambao anamuita white and black colobus monkey, anapatikana kwenye msitu wetu wa mazingira asili ya Pugu Kazimzumbwi. Lakini pia tuna bat cave, tuna pango la popo.
Mm.
Popo wanaopatikana wilaya Kisarawe ni bats ambao wanakula wadudu. Maajabu ya popo hao, wanasafiri wilaya Kisarawe, wanaenda Muhimbili kula wadudu jioni na kurudi alfajiri Kisarawe. Hawa wako zaidi ya 1000 wanapatikana kwenye pango hili la popo. Na pia lakini pia kuna bwawa hili ni bwawa la asili linaitwa Minaki Dam. Activity ambazo tunazifanya kwenye bwawa ikiwepo na kayaki, pia sport fishing pamoja na fishing. Unaruhusiwa kufanya fishing lakini hauondoki na samaki. Utapewa mkaa pamoja na kuni utatengeneza pale hivyo, lakini unachoma unakula.
Unachoma unakula. Okay.
Yeah. Pembezoni pia mwa bwawa tunafanya camping.
Oh.
Kuna tenti za aina tofauti tofauti kutokana na idadi yenu, lakini pia kuna campsite ziko karibu na eneo la kwenye hii damu. Nje ya hapo pia ya kufanya hizi activity pia ni location nzuri kwa sababu ya kufanya video shooting kwa wasanii au kwa watu wa kufanya wedding, pre-wedding, ni location nzuri kwa ajili ya picha.
Mhm.
Lakini pia kuna Mavoga Spiritual Cave. Hili ni pango la mzimu. Huu mzimu wanasema mzimu wa Mavoga ni ukoo wa Wazaramo. Kuna huku Kisarawe, kabila lililopo Kisarawe ni kabila la Wazaramo. Kwa hiyo ukoo wa Mavoga ndo wana connection na huu mzimu.
Kwa hiyo mzimu unafanya nini wewe ndani?
Sorry. Hii spiritual cave ni kwa tayari shem. Tunaweza tukaja kusikiliza hapa kidogo tu
Kwa wanafanya ibada?
Mm.
pamoja.
Wanafanya ibada hapo?
Hapa wanafanya ibada. Wanakuja wanafanya matambiko, wanapeleka sadaka kama wanaleta nani, kuna soda inaitwa Fanta, huwa ndo wanasema inatumika pale pamoja na pesa, na pia watu wanatoa makafara wanakuja wanafanya pale kwa wale ambao wanaamini masuala ya mizimu.
Okay. Ya mizimu.
Lakini pia tuna sehemu ya kutazama ndege ambayo tunafanya bird watching asubuhi na jioni. Tunafanya hii bird watching kila asubuhi na jioni, lakini pia kuna watu wanakuja kwa ajili ya research ya ndege, huwa wanakuja hapa wanafunzi. Lakini pia kuna mtu ambaye anahitaji kuja kupiga picha na ndege. Sio ndege mmoja, ndege wako zaidi ya 300 wanapatikana kwenye msitu wetu. Kwa hiyo wanapokuwa wanatoka ile asubuhi kwenye viota vyao, wanakuwa kama ni ukipiga nao picha inakuwa inapendeza. Lakini pia tunafanya butterfly watching, sehemu pa kutazama vipepeo. Kuna vipepeo vya aina tofauti tofauti, asubuhi vinakuwa vinaibuka kwenye sehemu yao wanaolala. Pia ni unapiga picha inakuwa iko poa, na jioni wanapokuwa wanarudi. Hapa tunafanya hiking kwa kupanda mlima kwa kutumia kamba.
Mm.
Ukifika kwenye peak unaiview Dar es Salaam nzima, unaiona bahari ya India, lakini pia unaiona Kigamboni Bridge.
Hindi. Mm.
Kuna daraja la Kigamboni kama unapafahamu. Lakini pia tunafanya cycling. Hii ni kwa kutumia baiskeli. Sasa hivi hatuna baiskeli za kufanya, lakini unaruhusiwa kuja na baiskeli yako kwa ajili ya kufanya mazoezi. Tuna njia za kufanyia. Na narudia hapa kwa sababu ya mgeni mwingine akupata hiki kitu.
Mm.
Tuna ili bwawa la Minaki ambalo ndo tunaenda, ndo point ya kwanza, ambako kutoka kwenye ile ofisi ya zamani ambako ndo tunapoelekea ni 1.5 kilomita. Pia tunafanya kutembea kwa miguu ambalo ndo leo tutafanya hiyo walking safari, ambako kutoka hapa na ni kutoka pale kwenye ofisi mpya mpaka kwenye bwawa ni kilomita 1.5. Activity ambazo tunazifanya ni pamoja na hii kayaki, unatumia mtumbwi unazunguka nao kwenye maji. Hii unailipia kwa Mtanzania au mtu wa East Africa per head ni shilingi 10,000. Nje ya East Africa unalipia shilingi 23,000. Inategemeana na rent ya dola, maana ni dola 10.
Okay.
Alafu tunafanya sport fishing. Hii sport fishing pia kwa mtu wa East Africa analipia shilingi 10,000. Akifanya pia fishing analipia shilingi 10,000. Samaki wanaopatikana hapa wako samaki wa aina mbili, kambale pamoja na perege. Unaruhusiwa kuchoma karosti hata ukipata ndoo zima, ila uruhusiwi kuondoka hata na mfupa. Lakini pia tunafanya camping, nalala.
Usiku unaona samaki.
Unaruhusiwa kulala kwenye matenti. Tenti unaruhusiwa lakini uilipie. Kuna tenti ya mtu mmoja, kuna ya couples, watu wanapenda kusema ya wawili, afu kuna ya wanne, kuna sita mpaka 10.
Mm.
Lakini pia
Unalipia shilingi ngapi?
Inategemea na tenti la aina gani.
La couple.
Ya kapo ile ni shilingi 15,000 ya Kitanzania.
Kwa siku.
Yeah, kwa siku.
Okay.
Kwa ukichukua leo unaondoka kesho kama saa hizi.
Okay, cash.
24 hours.
Yeah.
Au tulipie tu bwana.
Hii tofauti yake na hoteli kwamba tutakuja kuamshwa saa 4 asubuhi, hapana. Unaweza kulipia leo ukaondoka hata kesho jioni. Sisi hatukudisturb.
Okay.
Humu ndani kuna godoro zipo, kama ni ya watu 6, mkifika pale mtaliona.
Okay.
Nitawafungulia kama kutakuwa hamna mtu mtaona ilivyo. Lakini pia kuna michezo ya watoto, kuna sehemu pa kuchezea, kuna bembea, hivyo. Karibuni sana.
Swali. Tunaruhusiwa kuogelea?
Haturuhusiwi kuogelea kwa sababu kuna iko mud sana chini, alafu pia kuna visiki vipo pembezoni mule. Kwa hiyo hairuhusiwi. Lakini baadaye tutatengenezea sehemu ya kuogelea.
Ndio kwenye samaki hapo. Unasema uruhusiwi kuvua samaki. Ila uruhusiwi kutoka na samaki.
Hauruhusiwi kutoka na samaki.
Kwa hiyo samaki unaovua unachoma huko huko. Unakula huko huko. Shilingi ngapi?
Shilingi 10,000. Alafu faida ya msitu wetu kwa ukija ukiwa una event hata ya watu 1,000 utapewa mkaa bure, maji bure. Wanakuofa.
Mkoa kutoka nao?
Na unalipia yani
Hauruhusiwi pia kutoka nao. Yaani mkaa kutumia kwenye event yako na shughuli yako unataka kuja kufanya.
Ah, unafanyia huko huko.
Kwa hiyo na event
Ambayo kuna charges za kama ukiwa na event.
hamna charge ya event zaidi ya kiingilio na tour guide basi.
Usiniambie. Kumbe mambo mazuri yako hapa
Unataka kufanya ubatizo unakuja.
Unakuja unaruhusiwa.
Afrika alafu watu hawajui.
Si una graduation, si una birthday, si una wedding.
Yeah, kweli.
Okay.
Poa.
Haya, so hii ni Tanzania na mambo mazuri yanafanyika hapa hapa, si ndio? Kwa hiyo karibuni sana Kazimzumbwi. So we go.
Asante.
Karibu tena.
Pia nauli maana mnalipa watu ambao mshalipa.
Ha? Si umelipa wanne.
Asante.
Mbarikiwe sana.
Na wewe mbarikiwe pia.
Hallelujah, hallelujah. Na hawa na tuko nao.
Huyu hapa sasa ndio rafiki yangu nilikuwa naambia.
Ana shemeji yako.
Ni 1.5 kilomita. Kwa hiyo leo tunafanya utalii wa kutembea kwa miguu, unaita walking safari.
Mbali.
Jina Pugu limetokana na mti unaitwa mpugupugu. Botanic name wanaita Millettia puguensis.
Kumbe.
Mtauona huko kama kamba. Lakini pia jina Kazimzumbwi ni jina la Kizaramo, maana yake ni kazi nzuri. Kwa hiyo karibuni sana kwenye msitu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi.
Oh.
Kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Kazi nzuri, karibu.
Okay.
Kwa hiyo kwa maswali, kwa chochote mtakachokutana nacho mnaruhusiwa kuuliza.
Kuuliza. Haya. Swali la kwanza, huwa tunaulizia tu nani, msosi unapatikana huko?
Msosi unapatikana, ila hata nje pia naweza nikaagizia. Napenda kumwambia mtu ndani inapatikana, bei yake iko expensive.
Bei chini kidogo.
Iko expensive kwa sababu simefika ndani. Ila ukitaka nje nakuagizia.
Okay. Nani aina gani ya msosi unakuwepo?
Chochote unachokitaka. Wewe unapendelea nini?
Mimi napenda sandwich China with noodles.
Hamna huko.
Husaidi chochote Mage. Usiangalie usio.
No, local food. Jamani nawatumia maglori.
Mihogo.
Huku na local food kama pilau, wali,
Okay. Chapati.
Ilikuwa ni sehemu ya kufanya.
kuna kumeditate.
Oh.
Na Wahindi walikuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya yoga. Si unajua wana zile imani za kiyoga. Au na wewe humu?
Yeah.
Yeah, wewe usiongee tu, watu wanafanya meditation bana.
Wanafanya meditation japokuwa sisi wa Tanzania sisi hatunaga nani sana hizo.
Meditation. Huyu ni Mtanzania, mbona anafanya?
Sio wengi.
Yeah.
Yaani
Sisi wa Catholic tunafundisha.
Wakatoliki mnafundishwa.
Okay. Why are we stopping? Should we go?
Tunaendelea, nilikuwa na wasikiliza kama watakuwa na swali.
Hawa. Do you have a question, madam? No question. Yoga. They say the earth has music for those who listen.
Ningekuombea magoti sasa mzigo wako ngoja niendelee kuwagaidi hapa. Wewe nisaidie kidogo hivi.
Ungemwombea lift, eh?
Yaani mzigo huu.
Ah, wamsaidie kubeba.
Hello. Sorry.
Hey, the music is here for those who listen. Mweleze kidogo na.
Jamani, oh, sorry kwanza, ninaomba mzigo wangu.
Wameweke huko. Wanatoa guide huko.
Oh, okay.
Yeah.
Anaitwa nani tour guide wako? Lucy. Tumefurahi kukuona Lucy. Sisi tour guide wetu anaitwa Mage. Yeah, just in case mkipotea, Mage is here. Ila Lucy is good.
Wanaanzaje kupotea kati hapo na mimi?
We Lucy wewe, acha maneno yako.
Potea.
Haya, mko kwenye mikono salama.
Ah, karibuni.
Asante sana.
Wewe hapa ni nini?
Au na wewe nikugombee uweke mzigo.
Hii ni nature attachment point.
Hapana.
Poa. Haya, tuendelee kwenda maonani.
Ah, okay.
Si unaona, muulize na hapa ni nini Lucy hataki kuambia.
Sasa na ndio maana mtu anaweza kauliza kwa nini hapa ni Kisarawe? Maanake hapa tuliko ni wilaya ya Kisarawe, lakini wanaita Pugu kwa sababu ya huu mti. Ndio maana huu msitu wameita msitu wa Pugu Kazimzumbwi.
Pugu.
Kwa hii Millettia puguensis unavyozidi kukua kama hivi, huu una miaka 4 sasa hivi, unaanza hivi, alafu unavyozidi kukua unabadilika, una change, unakuwa hivyo kamba.
Mm.
Yaani huo ni mti. Na ukienda sehemu nyingine kama tungeenda Pango la Mzimu, ungeona mikubwa zaidi kama unavyoona mti mkubwa huo, ndio unakutana na mpugupugu mkubwa kama huo.
Mm.
Yaani umezunguka mkubwa lakini. Kwa hiyo unavyozidi kukaa mkubwa unabadilika, unabadilika, unaenda hivyo.
Interesting.
Kwa hiyo mti huu unapatikana msitu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi tu.
Peke yake.
Huko Amazon sijui wapi hiyo sasa tujajua.
Tanzania hakuna.
Lakini hapa wanavyosema ulimwenguni kote wanapatikana hapa. Kwa hiyo nadhani hata huko Amazon hakuna. Unapatikana hapa tu.
Mm. Kama wamesema basi ni kweli.
God is good.
Yeah. Kwa karibuni sana.
He like Tanzania.
Kwa kama ulisoma
Yeah, karibuni sana Kazimzumbwi. Nimesoma Pugu Sekondari.
na ulikuwa hujui maana ya Pugu.
Niko sijui pale tulikuwa tuna jina la Docebiti Vos Omonia. Sababu shule ilikuwa Wajerumani.
Ya Ujerumani.
Yeah, sasa imeandikwa Docebiti Vos Omonia, ndo tulikuwa tunaita, sisi tunaitwa wana Docebiti.
Yeah.
We don't know Pugu. Na Minaki Nature Taylor.
Hii ni njia ya kwenda kwenye parking sasa. Tungetaka kwa kupanda hii njia ama tutembee kwa hii parking ambayo umeona gari inaenda.
Kwenda kwenye parking. Ah, okay.
Ehe. Hii ni kwa njia kwa kutembea. Kwa kama mnaweza kusema tukatembea kwa hii ama tukatumia njia hii road hii hapa.
Huku si tuendelee kuendelea kuona vitu vingine.
Zote zinaenda kwenye bwawa.
Ehe. Hii msandarusi verrucosa, huu ni mti wa nini wanasema kutengenezea perfume. Hii ukikata nani yake, ukikata hiyo maganda yake, ukipiga kiberiti ina harufu ya wanasema ni ubani.
Ndio inatengenezwa. Oh.
Ehe. Wanasema kuna perfume ni very expensive inatengenezwa na hii msandarusi. Kwa hiyo hapa tungekuwa tuna nani kidogo unaona watu wanaumiza, una unani kidogo, unatia kiberiti unasikia harufu ya ubani. Ina harufu nzuri sana hii.
Okay.
Kwa hiyo karibuni.
Na inapatikana hapa na sehemu nyingine pia.
Na sehemu nyingine zinapatikana.
Okay.
Ehe.
Basi sawa sawa. Ni vizuri sana kumbe kuzaliwa Tanzania.
Tanzania. Tunajivunia Tanzania yetu.
Yeah, iko vizuri sana sana. Kwa mtu.
No, yani anavutia vitu. Hata mimi namkumbuka, si nasemea.
Jesse, ngo.
Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwepo huku niona, hunikumbuki, unakumbuka tu.
Jesse. Jesse.
Namkumbuka na yule baba alikuwa na urefu wa tofauti, kwa hiyo ndo maana nilikuwa namkumbuka.
God is watching you.
Badilikeni.
Acha kwa mdogo sana.
Tayari. Twendeni pale mkaruke.
Maruke.
Picha ya kuruka. Hesabu 1 2 3 afu mnaruka kwa pamoja.
Ndio.
Pa juu.
Taweza kweli?
Kimasai. Kimasai. Ndio.
Taweza kweli? Monica, wewe na mtoto wako kaa pale, unaja kuruka.
Mwache.
Glory njoo.
Mwache.
Anarukaje?
Njoo mara utaruka.
Hai.
Monica. Njoo na mtoto wangu.
Nipe na mtoto kabisa.
Wewe angalau usegemee hapo napaamini hapo.
Mkuvi kuvi.
Mkuvikuvi. Hilo ni jina.
Kwa hiyo huyu Lukuvi ndo ndugu yake huko au?
Mkuvikuvi
Ni tofauti na Lukuvi, okay.
ni tofauti na lukuvi.
Okay.
Kwa hiyo Barringtonia hiyo ni botanic name, na hii mkuvikuvi ni inapatikana kwa Wasambaa. Hilo ni jina la Kisambaa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ndio ule mti pale ndani ya maji. Mara nyingi huwa
Nimteke mkuvi kuvi. Jamani, huyu ndo mkuvi kuvi. Barringtonia tasemosa.
Mkuvu, Mkuvu. Kumbe ni Mkuvu Kuvu.
Mkuvu kuvu.
Wewe unasema Mkuvi Kuvi. Mkuvu Kuvu or Samba. Name is a Samba name, okay? All right, guys.
Huwa napenda sana kuwakaribisha wageni kwenye hii Barringtonia campsite, especially wageni wenye familia kama hivi au umekuja couples, ni bonge la campsite.
Oh yeah. Oh yeah.
Mtaweka tenti lenu hapa, pale mtaingia kama mna jiko lenu la gesi, mtaandaa chakula pia unaruhusiwa.
Inaruhusiwa kuja na jiko la gesi? Wow.
Kitu ambacho uruhusiwi kuja na mnyama hai kuja kumchinja.
Aha. Kama chicken no.
Unamchinjia huko, unakuja na nyama hapa.
Na nyama yake.
Kwa hiyo utamwandaa hapo, kuna umeme, kuna taa utawasha usiku. Kama una PC yako utaitumia, simu utachaji. Ni bonge la campsite hapa, huwa naipenda.
I see. Seriously, seriously.
Lakini pia aliyewaya hapa Mkuvikuvi, mwanzo kabisa walikuwa wanaita Kimbunga campsite hapa.
Yeah.
Kwa nini Kimbunga? Usiku kuna kaupepo kazuri sana hapa. Kwa karibuni, hata ukicamp hakuna mbu, huko poa sana.
Okay.
Kwa hiyo tutakuashia moto wako hapo. Pale unaweza ukaja na jiko la mkaa, utapata mkaa bure, ukaja kutengeneza kufanya barbecue, ukaja na manyama ya mbuzi, manyama ya ng'ombe, manyama ya nini, utachoma nyama, mnakula na story
Maana inaweza ku accommodate watu wangapi?
hapa. Kwa kulala, kwa kulala labda tuseme watu 12. Hapa tenti la watu 6, pale tenti la watu 6.
Okay. Kwa siku ukipata watu 100 haiwezekani.
Hapana, watu 100 haiwezekani hapa.
Okay. Basi sawa guys, hii ndo kama geni jina inaitwa nini campsite?
Barringtonia.
Barringtonia campsite. This Valentine tunabidi tuje huku Barringtonia. Wale wenye wapenzi mkuje hapa mfanye campsite au Kikongo unasemaje?
Na mimi nakubali.
Unakubaliana na hiyo eh? Yeah, kwa tutafanya hapa challenge watu, sisi tutawalipia kiingilio ya kukaa hapa watu 12, 12 msema couples 6.
Ya, ni sehemu nzuri. Ya.
Couples 6.
Yeah. Mnakuja hapa mna enjoy. So kuweka hema umesema ni 15,000
15 ile ni ya couples.
ya couple, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo couple 6 hiyo ni 60,000, sio? 6 mara 15 ni ngapi?
6 mara 15, 6 mara 15, 6 mara 15, 80, 80.
Ni 30 mara 80 au 90?
80. 90.
90, I think 90, yeah. So ni roughly kama 100,000, which is not bad. Yeah, basi sawa, tutakutana hapa na Madamu Margaret atawakaribisha mfurahie maisha, si ndio?
Karibuni sana Barringtonia.
Yeah. Yeah.
Afu tunafanya hiking.
Unajua kuogelea? Unajua kuogelea?
Utaogelea wewe baba.
Kwa pili unabaki.
Wewe nani
Hapa sio, umeona hizi bambu ndo zile nilizokuwa nawaambia zinazopatikana bara la Asia. Hizi
Okay.
Zenye miba.
bambu zina miba.
Kalete nani kule, kaleteni
Yeah.
Mwanzo huko tulikuwa tumetengenezea mtumbwi wenye hizi bambu.
Dani. Kaleteni mizigo.
Okay.
Ushike kile.
Naomba sita, naomba niwafungulieni kidogo muangalie.
Kwa hiyo hili tenti ndo la watu? Yeah, kwa kweli. Tufungulia tuangalie tenti. Hili ndio nalipia 20,000.
Hili tenti hili hapa sola 15,000, hili lina include 6 people.
Ah.
Yeah. Hii ni shilingi 45,000 ya Tanzania.
Which not bad. Sio ni kama chumba tu kulipia
Kina nani 6. Watu 6.
watu 6. Na wanatoa mattress pia.
Yeah, kuna mattress ziko poa sana, mtaziona sehemu nyingine.
Okay.
Sawa.
Yaani hii sehemu to be honest ni sehemu nzuri sana alafu haijulikani, ndio kitu kinachonitia hasira. Watu wana spend a lot of nani huko, wakati kuna eneo zuri unapata view hapa ya nani guys, angalia.
Bonge la location. Kwa mfano hapa pia kwa couples tunaweza tukaja tukawekea tenti zile za wawili wawili. Na pale kwenye ile daraja umeona?
Ya, kuna pale okay.
Yaani pale ni sehemu ya tent, ni campsite pia. Kwa hiyo tunaweza tukapanga matenti na huku pia tukapanga matenti tukalitoa hili siku hiyo.
Okay. Kwa hiyo hapa watu 6 pale wanaweza kuingia ngapi? Kwenye daraja.
Tunaweza tukafanya kitu kimoja Mkuria. Tusitumie tenti la watu 6. Tutumie zile tenti za 15,000 15,000 za wawili wawili.
Ya, eneo.
Kwa hiyo tuseme hapa 1 2 3, matenti hata 6 anakaa hapa. Na pale anaweza kukaa 6.
Okay. So ukiweka hapa na kule Baruvia unaweza kupata
Kwa hiyo hapa 12, Hapa na hapa 12 na kule 12, 24.
Yeah. Beautiful.
Kwa hiyo wale ambao wako tayari kwa kufanya hiking, tunaweza tukaenda kufanya hiking. Au ambao wanapumzika,
Okay, twende. Kuna mtu anapumzika.
ingia ndani.
Yeah.
Utalipia shilingi 50,000.
Gikonga.
Sorry, niliweka nani simu yangu hapa.
Simara limedondoka.
Umeangusha.
Umeangusha, mnaga kudondoka huko.
Umeangusha mkuja. So inakutania, acha. Acha.
Si uchafuzi wa mazingira.
Tutatoa, unaweza ukalani ukadumbukia huko ndani.
Anaweza kulitoa.
Ikawa kesi zaidi. Yeah, Gikonga huyu alianziaga jeshini. Unajua sisi
Sasa sasa hizi ndio unaweza kusikia lafuzi yake ya Kikurya kidogo.
kule kwetu tunaanzia jeshini ndo tunakuja uraiani.
Naweza kulitoa tu.
Oh.